Ripoti kutokea hapa katika mji wa kiserikali Mtumba, ambapo leo waziri wa ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI Mohamed Mchengerwa amefika hapa kukagua ujenzi wa ofisi za wizara hiyo na ametoa maagizo kwa mkandarasi ambapo amempa miezi miwili kuhakikisha ujenzi wa jengo hili linakamilika ndani ya wakati, ambapo amesema wao kama wizara wanatarajia kuingia ndani ya jengo hili tarehe 1 mwezi wa 6, na hapa anatoa maelekezo hayo.
Tumefanya ukaguzi wa jengo hili la ofisi ya Rais TAMISEMI na tumegundua mapungufu machache katika eneo la utekelezaji wa mkataba. Mkandarasi ambaye amepewa ujenzi wa jengo hili ni shirika letu, tunaita shirika ni
Operation Soul.
Corporation Soul lilipo chini ya Wizara ya Ujenzi. Wamechelewesha ujenzi wa jengo hili kwa kipindi cha mwaka mzima. Kwa hiyo leo tumekubaliana baada ya kuzunguka, tumegundua kwamba maeneo mengi tayari yamekwisha kamilika na ujenzi uko 80% kwa mujibu wa mkandarasi, na tumejionea wakati wa ukaguzi. Kwa hiyo tumekubaliana kwamba kwa kuwa jengo hili lilipaswa likabidhiwe mwaka 2023 na sasa ni mwaka 2025, mkandarasi ambaye ni shirika hili lililopo chini ya Wizara ya Ujenzi, leo tumekubaliana kwamba jengo hili likabidhiwe na watumishi wa ofisi ya Rais TAMISEMI waanze kulitumia mwezi wa 5. Kwa hiyo tumewapa maelekezo kwamba tutakapoondoka hapa wakae wajipange, kazi zifanywe usiku na mchana kwa sehemu kazi ambayo imebaki, kwa sababu matirio yote yako hapa site. Hakutakuwa na nyongeza ya muda, katibu mkuu. Mwezi wa 5 jengo hili watumishi wa ofisi ya Rais TAMISEMI walioko mijini na walioko maeneo mengine wote watahamia kwenye jengo hili. Kwa hiyo tunawataka mkandarasi pamoja na msimamizi mshauri kufanya kazi usiku na mchana, kuwasimamia bwana masaa 24, wafunge taa, wafanye kazi usiku na mchana ili kusudi mwezi wa 5 jengo hili likamilike. Hakuna sababu ni kwa nini jengo hili limechelewa, kwa sababu majengo mengine yamekwisha kamilika na ofisi nyingine zimekwisha anza kuyatumia majengo yao. Kwa hiyo mwezi wa 5 jengo hili liwe limekamilika. Kwa namna ambayo tumekagua, yako mambo tuliyokubaliana kwamba lazima mkafanye maboresho. Zipo ofisi ambazo zinahitaji kuongezewa uimara zaidi, hizo tumekubaliana na marekebisho hayo yaanze mara moja, na zile ofisi nyingine ambazo zinahitaji kuboreshwa kwa nyongeza, basi mwende mkaziongeze ili kusudi mwezi wa 5, na tutarejea, katibu mkuu atapita kuangalia hizo rectification ambazo mtazifanya, maboresho ambayo tumekubaliana myafanye katika maeneo yenu. Kwa kuwa matirio yote yako hapa, hamna sababu ya kuchelewa. Fedha mmelipwa asilimia ngapi mpaka sasa? Asilimia 81. Na kwa mujibu wa mkataba asilimia ngapi inabaki ambao watatukabidhi? Karibu asilimia 10, sio? Kwa mujibu wa mkataba asilimia 10 na ngapi?
15,
Asilimia 5. Asilimia 5 itakayobaki, lakini kwa asilimia 81 jengo hili maana yake tiles ingekuwa imekamilika, plaster imekamilika, mngekuwa mmeshafunika juu, lakini hayo yote bado hamjakamilisha. Kwa hiyo tunawapa mpaka mwezi wa 5. Huu mwezi wa ngapi katibu mkuu? Mwezi wa 3.
mwezi wa tatu
Miezi miwili. Hakikisheni jengo limekamilika na mnamkabidhi katibu mkuu jengo lilikuwa limekamilika. Na watumishi wataingia hapa mwezi wa 5. Tarehe ngapi? Tukubaliane hapa hapa.
tuingie July 1st, Juni 1st.
Mwezi wa 5 mtakabidhi jengo. Sisi tarehe 1 mwezi wa 6 tutaingia kwenye jengo hili. Ili kuhamisha watumishi watahamisha vifaa vilivyopo kwenye maeneo mengine, thamani pia ipatikane. Mmesha procure thamani, sio? Furniture tayari, furniture tayari. Maana yake mkikamilisha tutaingiza furniture mwezi wa 5 mpaka tarehe 29 mwezi wa 5. Tarehe 1 watumishi wataingia kwenye jengo hili mwezi wa 6. Kwa hiyo hakutakuwa na nyongeza ya muda. Tumekubaliana na nitazungumza na waziri wenu ili wajue kwamba mmetupa changamoto hapa, kwa sababu haiwezekani mkataba mwaka mzima, nyongeza ya mwaka mzima. Kama jengo lilikuwa linakabidhiwa 2023, hii ni 2025 hamjakabidhi jengo. Maana yake kwa kwenu kuna uzembe. Ninyi watendaji, sio wizarani, ninyi watendaji kwenye shirika hili kuna uzembe. Sasa kama kuna kulegalega, ongezeni jitihada. Mfanye kazi masaa 24, wafunge taa katibu mkuu, na wewe unapita kufuatilia. Wewe unapita kufuatilia pamoja na wasaidizi wako, ma engineer. Hakikisheni mnapita. Maelekezo yangu haya ni miezi miwili tu. Hatutaongeza muda. Nadhani tumeelewana vizuri. Haya, kila la heri.
Mhandisi Deogratias Japhet ni kaimu meneja wa mradi kutoka vikosi vya ujenzi ambaye ni mkandarasi anayetekeleza Mradi wa ujenzi wa ofisi ya Rais TAMISEMI. Tumepokea maelekezo ya Mheshimiwa Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI, na sisi kama wakandarasi tumepokea na tunaahidi kuyafanyia kazi haraka iwezekanavyo, na tunasema kwa kauli moja kwamba Juni 1, 2025 jengo litakuwa limekamilika na tayari kwa matumizi.